Sio ajabu kuona kwamba MTAG anatamani kuwa kama Kulola, na sio ajabu kuona kwamba ni MTAG hatamani kuwa kama alivyo Lazaro. Ni rahisi kukuta MTAG anamzungumzia Moses Kulola, lakini sio rahisi kukuta kwamba MTAG anatolea mfano wa Lazaro. Nina mashaka kwamba unaweza kukuta mwingine ni MTAG lakini hamjui hata Lazaro. Moses Kulola akaamua kuchagua jina lililo jema na neema kuliko mali nyingi, lakini huyu mwingine anaishi ni kama amekufa. Nini? Aliamua kuchagua mali nyingi, aliamua kuchagua fedha, miradi mingi na vinginevyo. Kama unafikiria katikati yenu hakuwepo mwenye hekima hata mmoja, yani hapo TAG hapana mwenye hekima hata mmoja, yani katika baraza lote, sio la kitaifa, sio baraza yenu, sio manini huko, sio mnahitaji wenyewe hapo ya juu, hakuwepo mwenye hekima hata mmoja ambaye alisema jamani, tumwachie walau hata kaka gari kwa muda aliyotumikia, walau basi kawe hata kakiinua mgongo, walau amalizi aache tu hata ile baraka kusema kwamba jamani, Mungu abariki sana. Hakuwepo hata mmoja yani kusema, lakini wote mpaka mavijiko, yani mpaka mavijiko, masahani, hakukuwa na mwenye hekima hata mmoja. Wote walikuwepo tu pale, wote akina Sondamuno tu ndo ambao walikuwepo pale. Basi wakawa nao wakaona utajiri tu bila kuona jina jema lililokuwepo ndani ya mzee Magembe. Hakukuwepo mwenye hekima hata mmoja kwamba jamani, kwa umri wa huyu mzee, kwa namna alivyotutumikia, hebu ngoja tufanye haka ili ajisikie vizuri na ili tuonyeshe kwa watu kwamba hatuna kinyongo naye, lakini pia tuvunje kale kalaana kwamba nyie mtu akitoka kwenu anakuwa ni muasi, lakini cha ajabu ni kwamba anakuwa na jina jema kuliko nyie ambao mnabaki hapo. Hivyo ndio cha ajabu yani. Alitoka Moses Kulola akaitwa muasi, lakini cha ajabu ameondoka, amekufa, ana jina jema kuliko aliyebaki ambaye yuko hai. Hatujui mpaka leo kama mzee Lazaro yupogo hai, hatuelewi. Tunahisi ni kama alikufaga kabla ya Kulola, ila Kulola ambaye amekufa tunajua amekufa, lakini ni kama anaishi. Alichokifanya Moses Magembe ni kama kile kile alichokifanya Moses Kulola. Ni sawasawa na Mithali 22 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Moses Magembe ameamua kufanya kama alivyofanya Moses Kulola wakati ule, Moses Kulola na Lazaro ambaye alikuwa ndo muasisi wa TAG. Moses Kulola akaamua kuchagua jina lililo jema na neema kuliko mali nyingi. Ndicho alichoamua kuchagua Moses Magembe, lakini pia akaamua kuchagua neema kuliko dhahabu na fedha. Je, ni nani ambaye anakuwa na neema? Yaani ni nani sasa hapo katikati yenu aliye na neema kubwa kumzidi na Magembe? Ni kweli mtakuwa na mali nyingi, mtakuwa na miradi nyingi, lakini neema ya Mungu haitakuwepo. Mtakuwa na pesa nyingi na magari mengi, lakini neema ya Mungu haitakuwepo. Hiyo tunaiona ilivyokuwa kwa Moses Kulola. Yeye alikuwa na neema, amekufa angali anaishi, amekufa ni kama yuko hai, lakini huyu mwingine anaishi ni kama amekufa. Nini? Aliamua kuchagua mali nyingi, aliamua kuchagua fedha, miradi mingi na vinginevyo, lakini Kulola aliamua kuchagua jina jema, jina lililo jema kuliko mali nyingi. Aliamua kuchagua neema ya Mungu kuliko fedha na dhahabu. Ameamua kulichagua likatiba pasipo kuona baraka iliyoko ndani ya yule, pasipo kuona baraka na neema na jina jema ambalo mngeweza kujipatia endapo mngeweza kumtriti vizuri na kumhendo vizuri na kufanya huyu mtu hata akaondoka, mngelimpatia kagari, labda mkamjengea kajumba, ili walau akaacha baraka pale, ili walau angekavunja hata kale kalaana kale ka Moses Kulola kale aliko kaacha kale wakati ule wa Lazaro, angekavunja kale kalaana kale, lakini mkaamua kuchagua likatiba pasipo kuona likatiba ambalo likawapiga upofu, likawaziba macho, mkashindwa kuona baraka iliyokuwa ndani ya Magembe, mkashindwa kuliona jina jema ambalo mngepata huyu mzee hata hapo ambapo angemaliza, yamkini mngebaki hata na kale kambegu ka jina jema la wokovu mngebaki nako.
Lakini mkaamua kulichagua likatiba, katiba yetu, mmeshindwa hata kumzika. Yani ni sawa, niseme tu kumzika kwa Wanyakyusa tu, yani hata kumzika mzee huyo kwa amani, kuzishusha mvi zake kwa amani kaburini, mmeshindwa, mmechagua likatiba.
Mwache amekabidhi baadhi ya vitu tumeviona hapa, sisi tunapokea hivyo, tunajua ndo hivyo, ila pamoja na kwamba kuna hisia, kuna vingine, si pesa zimeenda kujenga huko. Mimi na washauri washirika mliopo hapa, msiendelee kunungunika na pesa zilizoondoka. Mnanisikia jamani? Nasikia mmechanga, mmefanya nini, zimeenda kufanya nini? Ninyi nyamazeni.
Nimekabidhi jengo la kanisa la zamani tulioanzia. Nimekabidhi uwanja mkubwa wa kanisa ule pale ambao tunaita main campus mkubwa, nadhani si chini ya eka 3 na kuendelea. Nimekabidhi shule ya sekondari ambayo tulikuwa tumekamilisha kuijenga, yenye jengo la ofisi na maktaba, jengo la madarasa, jengo la madarasa na maabara mbili, jengo la bweni la wasichana na vitanda, jengo la bwalo la chakula, fence ya ukuta wa matofali, gari Land Cruiser ambayo nilikuwa natembea nayo, nilisajili kwa jina la kanisa, nimekabidhi. Vyombo vyote vya muziki nimekabidhi, thamani zote za kanisa nimekabidhi, na akaunti pia nimekabidhi, vyombo vya idara zote WWK nimekabidhi, mpaka vijiko na vikombe walivyokuwa na sahani walizokuwa napikia wamama. Nasema flask YouTube zote nimeeleza, Benson banners zilizopo nimehesabu zote, nimeandika huku ndani.
Mwaka 1970 kwa askofu na hayati ambaye alifariki 2013, Dr. Moses Kulola. Ni mangapi, ni yapi ambayo aliyapitia, ni changamoto ipi ambayo alipitia? Hapa anaeleza jinsi alivyodhalilishwa kutokana tu na kuhubiri injili ya kweli na kulionya kanisa. Hapa Moses Kulola anaelezea yeye mwenyewe changamoto ambayo alikumbana nayo kwenye injili na hata huyo kiongozi mkubwa kuamua kumchukua shemeji yake na kumleta hapo na kumdhalilisha Moses Kulola. Lakini Moses Kulola alikaa kimya mpaka pale Mungu aliposema.
Ugumu wa kazi ya injili ulikuwa kwa sababu ya ilikuwa kazi ya injili ndiyo ilikuwa haipo, ndio sasa imeanza kuiona.
Na msipoangalia kalana kale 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 ka baba yenu katazidi kuwatafuna, kuchagua mali nyingi kuliko kutambua utu, ubinadamu na uthamani wa yule mtu, kuto kuona neema kubwa iliyoko ndani ya yule mtu, basi mnaamua kuchagua mali nyingi au paganini. Kwa mfano, mtu amekukwaza, yani amekukosea sana, lakini amekutumikia kwa uaminifu, tena sio kwa uaminifu tu, miaka mingi, miaka zaidi ya 50, sio miaka 50, amekutumikia miaka yote hiyo, ndo ushindwe kumbariki hata kagari? Huyu mtu kwa umri wake ametumikia ujana wake wote hapa, hata kanyumba kwamba jamani, bila shaka na kwa uaminifu wa huyu mzee Magembe anaonekana tu kwa uaminifu wa hili jamaa hili, hebu inawezekana akawa hana hata pa kulala, hebu ngoja tumtengeneze hata mahali hata kama anapo, lakini hebu ngoja tumjengee hata kanyumba kuonyesha kwamba tunathamini mchango wake, tunathamini kile alichokuwa anakifanya kwa Mungu. Hebu tumuonyeshe walau kawema kidogo, hata kama kuna kosa amefanya, lakini haliwezi likafuta hata ule wema wake wote. Tushindwe kuthamini hata ule wema wake wote. Ndo basi, kwa hiyo ondoka hivyo, ndo tukukomoe. Miaka yote ujana wake umeishia pale, mkapokea hata vijiko, yani sahani na vijiko. Aibu, aibu! Yani hapo mmeamua kukaendeleza kale kale kalaana kale kwa miaka yote. Yani hata upaganini haiko hivyo. Mtu amekutumikia miaka mingi, kaduka mali zote zile, miaka zaidi ya 50, unamuondoa hivi hivi bila kitu chochote, bila kitu kokote kale, kwa namna alivyojitoa moyo wake, uaminifu. Limagembe linaonekana tu kabisa limzee la watu, linaonekana tu kabisa limeshiba uaminifu, yani linaonekana tu kabisa limeshiba baraka nyingi, linaonekana tu kabisa yani limeshiba Mungu mwingi sana, ndo yani kabisa mpaka vijiko mnapokea. Yani jamani, kuliko kutaka baraka kwa yule mtu, kuliko kuona baraka, kuliko kuona thamani ya yule mtu, naye anaamua kuachia mamali yote, anaondoka na neema ya Mungu wake.
Na kwa sababu ni watu ambao mmejaa ulafi, mmejaa ni nyie mnachotazama ni mali tu, hamuoni baraka na neema iliyoko ndani ya yule mtu ambaye anaondoka nayo. Nyie mnaona tu mali, kuna shughuli hapa, oh, kuna Land Cruiser hapa, hamjavitaabikia hata kuvitaabikia. Nyie ni kakimvuli kenu kale nini, mmeamua kuchagua mali kuliko kuchagua Mungu ambaye ndio neema ya kweli na ndio baraka ya kweli. Mmeamua kukataa jina jema, mmeamua kuchagua mali, fedha na dhahabu. Jina jema, mmekataa neema ya Mungu na baraka, kama ulivyokuwa wakati ule wa Kulola. Na ndio maana mpaka alikuwepo Magembe tu ndiye aliyekuwa picha ya Mungu TAG, lakini kama wakati ule mlivyofanya kwa Kulola, imekuja kujirudia tena hata wakati huu vivyo vivyo. Inaonekana mali tu, inaonekana miradi, inaonekana, lakini jina jema anaondoka nalo mtu ambaye yeye anaamua kuwabwagia vyote, yeye anaondoka na neema yake na baraka ya Mungu wake. Yaani hata kama katiba yetu, katiba ndo tumekubaliana hivyo, katiba ilikuwa inasema, lakini utu na ubinadamu wenyewe unatakaje? Ubinadamu wetu wenyewe, yani kibinadamu kabisa, yani hata wapagani kabisa, mtu aliyemtumikia kwa muda mrefu, mtu ambaye ameishi naye kwa muda mwingi, amemtumikia kwa uaminifu kabisa, na yeye mnakiri kwa uaminifu, hauwezi ukanyang'anya kila ulichonacho. Wakati mwingine unaweza ukamwachia kila alichonacho, yani ule uaminifu tu, ule uaminifu na namna huyo mtu alivyojitoa sadaka kwa Mungu, yani unamwachia kila, yani upaganini tu kabisa, upaganini. Tunaona mtu labda amekuwa anauza duka kwa muda mrefu, amezalisha sana kwenye hilo duka, mwisho wa siku anakuja kutaka kutoka pale, lakini yule mtu anamwambia hapana, wewe endelea na hili duka, yeye anaenda kuanzisha sehemu nyingine. Lakini kwa hiki kilichofanyika unajiuliza, tule tuchembe chembe tu wa baba na wenyewe kale kaloo kale ka yule muasisi bado kanaishi.